Kuna hili sakata la Pastor Tony Kapola ambaye anadaiwa kupuliza gesi na mtungi wa gesi ambao umeisha na ikaweza kutumika ndani ya siku 14 kwa mujibu wa maelezo ya mkewe ambaye alinukuliwa akizungumza kwenye moja ya video clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. So Pastor Tony, hilo jambo likapokelewa kwa reactions za aina tofauti tofauti, wengine wakitengeneza memes, wengine wakitengeneza vibonzo kuhusiana na mambo ya gesi na nini, zikimuonesha kama yeye anapuliza huo mtungi na vitu vingine kama hivyo. So imeibua mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakidai kwamba sio kweli na ni kitu ambacho hakiwezekani. Hawa mapasta wamekuwa sasa wamezidi, wanatudanganya sana kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo, hawana miujiza, hawana nini. Kwa hiyo hayo yamemuibua Pastor Tony kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika mambo mazito na kusema kwamba kama ninavyonukuu, ukimaliza kunibeza utaenda kwenye nyumba yako ya kupanga, mimi naenda kwenye nyumba yangu ya maana. Ukimaliza kunibeza utachukua Uber, mimi napanda mashine yangu. Of course mimi siendeshi magari, naendesha mashine. It doesn't matter, mimi naishi the best life of my life. Alisema mchungaji Tony Kapola. Kwa hiyo watu wengi wameshuka hapo kwenye sehemu ya comment wakidai kwamba kuna huyu Emmanuel Kitwaga anasema hata kama tumepanga na tunapanda bodaboda, acha uongo, njoo tujazie gesi kwa kupuliza basi. Sisi wapangaji wenzako wa zamani, siku za mwisho hizi manabii wa uongo wanaonekana wazi wazi. Nyumba na hizo mashine unazosema ni sadaka za maskini na wapangaji na bodaboda. Kweli wajinga ndio wali wao. Kekundu kekundu, alimalizia kusema hivyo na Emmanuel Kiswaga. Lakini Amiri Mshirazi anasema sasa kama unamaanisha mazuri, una maisha mazuri, mbona hela ya gesi na kushinda? Kwa hiyo yani imekuwa ni kama kidogo fulani. Lakini huyu Adrian Samuel Panga anasema kama hakuna mtumishi kwanza hizo nyumba na magari. Anasema hapa hakuna mtumishi, kwanza hizo nyumba na magari anayoringa ni sadaka zetu. Na huyu mwingine anaitwa Herun Lucas anasema hivi kuna haja tena ya kwenda kanisani kwake na kutoa sadaka? Huu ni ujinga uliopitiliza. Kama mnaweza kutoa sadaka kwake halafu anawadhihaki kiasi hiki, hapo kuna imani au majanga tu? Ipo haja ya kufikiri mara mbili kuhusu wachungaji, baadhi hawako sawa mentally, ameandika mentally, lakini mentally na thinking capacity zao. Kwa hiyo hayo ni maoni, baadhi ya comments ambazo zimetokea kwenye.